Mtu akikosea hata kumtukana, taratibu. Kwani amefanya nini? La ikraha fi din, hataki kusilimu mwate basi. Akaachwa siku ya kwanza, siku ya pili aambiwa tena maneno kama yale, na yeye arudi yale yale. Siku ya tatu tena Umar katika matumbo, huyu jeuri mjibu, yani mwambie kiongozi, sikiliza, ukiwa unataka kuniua niua, mimi shaua na mimi, muueni basi, lakini ukiniacha na utamwacha mtu anaelewa fadhila. Na hapa utajua kwamba ni muhimu kuelewa fadhila. Kuna watu hawajui fadhila. Mwenyezi Mungu atuambiaje katika Qur'ani? Hal jazaa'ul ihsan, mtu amekufanyia ihsani na wewe angalau ahsanta. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam siku ya tatu akamwambia atliqu sarahahu, mwacheni ende zake. Ha? Mwacheni. Ya Rasulullah, jeuri huyu we, mwacheni ende zake. Akapewa upanga wake, Thumama akatoka. Kutoka mara amerudi. Ya Muhammad, muddu yadak. E Muhammad, nyosha mkono wako. Kunani? Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Akasilimu Thumama. Mtume swalla sallam akamuuliza, ni lipi lilokukataza kusilimu siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu? Asema ningesilimu watu wangesema sisilimu, tazana upanga wa Umar we. Umar wewe baba amemfanya silimu. Nikamwambia asinene, kichapo alokila si mchezo. Sasa uliponiacha nimejua mimi nataka nisilimu na watu wajue kwamba nimesilimu kwa mapenzi yangu mwenyewe. Allahumma salli wa sallim alayhi. Salieni Mtume. Huyu Thumama nipatakapo ni hapa. Akaenda zake Maka. Alipokwenda Maka amesilimu sasa, lakini watu walikuwa wamjua kwa sababu watu wa Maka walikifanya biashara, chakula chingi kilikuwa chatoka Najdi. Sasa Thumama alipokwenda Maka akaanza kusema labbaik Allahumma labbaik. Ndio mtu wa kwanza alosema labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'ma. Mbona huyu maneno mapia tena hapa anatuletea? Hey, maneno gani hayo naanza kuyasema? Hey, hamnijui mimi? Mtakufana ndaa nyinyi. Sikunao ile yaitwa sijui kivipi kufungia na uchumi ankulo hiyo? Ha? Suction. Mtawafanyia suction, hakutokuya chochote hapa, mtakula sunflower mpaka mufe. Na Maka alikuwa hakuna kitu, Maka hakumei kitu. Maka Mwenyezi Mungu asemaje? Yujuba ilaiha thamaratu kullu shay, huletewa tu wao. Maka hakuoti, wota majabali tu. Wakamwambia usilete, tukwambia. Akamwambia subirini. Thumama akarudi zake kwao. Alipofika kwao akawaambia watu wa kwao hakuna ruhusa kuuzia tena Maka. Suction imeanza. Huku kwetu ni lockdown. Haya, hakuna kupelekwa. Basi jamaa Maka ikawa dhiki sasa. Tufanye nini? Nani ataweza kutuombea? Thumama amesilimu. Wao hawakusilimu. Wasema hakuna atakaye kumweza huyu ila ni Muhammad. Allahumma salli wa sallim alayhi. Si Waislamu, lakini wajua hakuna weza kuwatetea katika haki yao ila ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wakamwandikia barua Mtume, ya Muhammad, fulani amekufuata wewe na amesema wallahi hatotuuzia chochote, hakuna kheri yoyote itakao kutoka kwao kutufikia sisi, na sisi ni watoto wa ndugu zako, ni damu yako, mimba ni jaldatika, twakuomba zungumza naye. Yeo mmeniua mimi ni jamaa yenu, nyinyi ndio mmenitoa, nyinyi ndio mmenifukuza, nyinyi ndio mmenipiga zita. Manake mabaa Makureshi walitoka Maka, wewe angalia Badru iko karibu na Maka, iko karibu na Madina, walitoka Maka ili wae mpige Mtume sallallahu alaihi wasallam. Uhud ndio iko Madina haswa, sura alivyokuwa mabaa. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam hakusema hawa kadhaa kadhaa kadhaa. Hatukuambiwa sisi kuuana kwa ndaa, hakuna masala kuuana na ndaa. Wewe angalia, wewe Muislamu umwamini wa Mwenyezi Mungu, ndugu yako tu amekufanyia kosa dogo, simpi tena chakula, haifai.
Mtume swalla sallam akamwandikia Thumama barua, akamwambia Thumama, la, usifanye namna hiyo, wauzie kama kawaida. Haukupinga eh, hakuna kuuana kwa ndaa, hakuna katika dini yetu kuuana na ndaa. Leo mtu tu hakukuvoti basi kaunti ile isipewe chakula. He, haula wala quwwata illa. Uislamu ndo hunu. Wallahi hakuna kitu tamu, hakuna hukumu tamu kama hukumu ya Uislamu. Afa hukma aljahiliyati tabghun waman ahsanu min Allahi hukma. Mtume swalla sallam amwamrisha Thumama, ondosha hiyo section uliyoiweka icancel, wapelekee chakula. Wakapelekewa. Yote nini? Angalia hata wama arsalnaka illa rahmatan, hawamwamini, lakini mimi ni rahma kwenu nyinyi. Nyinyi kataeni, mimi nitawasikitikia.